Leo AFC imekuja na Wanyarwanda, wamekuja toka zamani CNDP, wamekuwa RCD, wakageuka CNDP, leo inakuwa M23, leo inakuwa M23 FC. Ni wale wale, ni timu moja inabadili jezi.
Okay.
Na lengo ni hili ni moja, tuue Wakongomani, tuwafukuze kwenye eneo zao, tupande Wanyarwanda, tuchukue zile eneo, tuibe mali, tuendeleze Rwanda. Huo ndo mpango tu, ni simple. Sasa vijana wa kizalendo, ndugu zangu wa Bembe, ndugu zangu wa Mushi, ndugu zangu wa Vira, ndugu zangu wa Fuleru, ndugu zangu wa Lega, ndugu zangu wa Kasai, wa wapi, wa Butembo, wa Bunia, wa Goma, ni tuchukue akili. Hivi vita vinalenga nini? Je, nikijiunga na M23 AFC leo inaleta faida kwa Kongo au kwa Rwanda? Je, wanafanya nini? Ona watu waliokufa Goma toka waanze kuingia. Ni kila ukiamka leo wameua kijana. Yaani kila anayesimama wakijua huyu alikuwa ni kijana ambaye anasimama kutetea haki za Wakongomani, wanakuua. Sasa ukombozi gani uniue mimi ninayetetea haki za Wakongomani? Maana wewe unatetea za nani sasa? Hawa waasi wakiingia Uvira, wanachukua Uvira, wakichukua eneo zetu za sehemu za Fizi, itakuwa ni hasara kwa Burundi. Ndio maana anaweka mkakazo sana wazalendo wasimame. Sababu yeye mwenyewe anajua aliishi na wazalendo porini. Ndayishimiye, Nkurunziza, na kwambia walikuwa na backup wapi? Kongo imewasaidia kwenda fanya mapinduzi wapi? Burundi. Kwa hiyo anajua nguvu za wamajimaji wa Fizi. Anajua kwamba hao vijana wakisimama kweli vita vyovyote vile wana uwezo. Maana ni watu ambao hawana support kiuchumi, ni watu ambao labda kisiasa hawatengenezwi vizuri, lakini wanasimama kujitolea kupigania nchi. Na ndio maana anasisitiza sana kwamba vijana msimame, nchi ni yenu. Sio Burundi ije wapiganie Wakongomani, sio sijui Kenya, sio sijui Tanzania tume watu, hapana. Ninyi wenyewe simameni. Na ndio maana wazalendo leo tunawapongeza kusimama, lakini wajue wana lengo gani. Kwenye vita vyovyote vile nenda na lengo. Sio kupigana sababu nipigane tu. Hapana. Tulipigana vita kuanzia historia ya Kongo iwepo. Tulipigana vita vya 94 ambayo tuliita Mulele. Mulele vinakuja na Pierre Mulele, na ndio jina kulianza Mulele wa maji maji leo. Tulipigana hivyo vita lakini havikutuweka nafasi yoyote ile. Tulikuwa na wazee kama Shabani Ndalo na wengine. Hawa watu walikuwa wanakuja kuangaliwa na serikali mbalimbali, tuseme kama vile Denmark na kwingine, na walibeba watu wengi sana kule. Lakini Wabembe hawakufaidika kitu kwenye hivyo vita. Alikuwa tu ni porini, watu wanachukuliwa pale Burundi. Majasusi wa kwanza kupata nani mafunzo ya ujasusi.
Okay.
Ujasusi. Walikuwa ni Wabembe.
Majasusi?
Yeah, yani tunaita wanani wa watu wanaohusika na kufanya mambo ya ujasusi. Nani tunaita nini kwa Kifaransa? Tunaita leo tuna nani renseignement, kama vile huku tunaita watu kama vile wa CIA, FBI kufanya mambo kama yale. Sasa walikuwa ni Wabembe waliotumiwa na Gaddafi miaka iliyopita sana. Sasa Ubembe ulipata fursa nyingi sana za kupata mambo mengi, lakini tukashindwa kuchukua fursa zetu. Na ndio maana naambia wazalendo leo, ndugu Yakutumba na wengine wanafanya vizuri sana kupigania nchi, kulinda nchi. Lakini je, mwisho itakuwaje?
Ndio.
Maana walipoanza mambo ya uzalendo tulipata watu walioteuliwa na rais kwamba wewe unasimamia wazalendo eneo fulani. Hakujawa Mbembe hata mmoja. Leo ulimwengu wote unajua kwamba Wabembe ndio wazalendo halisi.
Ndio.
Maana Mbembe hata umpe pesa hawezi kamwe kuikana nchi yake. Mbembe hata uje na nini hawezi kamwe kujishika na wewe Kupindua madaraka ya nchi yake kwa sababu ya malengo yako binafsi. Lakini sasa tunapigana hivi vita, wenzetu ndo wanapata faida. Bukavu walikataa kupigana. Kabila la Wamushi ni wengi sana kuliko Wabembe, maana Wamushi wako na teritori kama 4 hivi au 5 kwa teritori 8 ambazo tunazo South Kivu. Wamushi wako Kabare, wako Walungu, wako Ngweshe, wako Ijwi. Sasa hawa ni wengi, hata eneo za Mwenga pia. Wabembe tuna Fizi tu, Wavira wana Uvira, Walega tumechangana nao kule Mwenga. Yaani ukiona kwa wingi kabila la Wamushi wako wengi, lakini wamekataa kupigana hivi vita. Ni hapa Janyadana tu ndo nani ya Foka Mike amesimama na yeye kwamba tufanye uzalendo tupiganie nchi. Lakini pia utaona kule vijana walio wengi Wamushi wamo ndani wengi.
Wengi hawamuungi Foka Mike.
Hawamuungi Foka Mike mkono.
Ndio.
Kwa hiyo challenge kubwa ni kwamba tujue uzalendo tunao kweli. Lakini tunafaidia nini kwenye uzalendo wetu?
Ndio.
Tunalinda nchi na ardhi, maana hakuna kitu kinachofanya mtu kuwa mwananchi kuliko ardhi kwanza ulionayo. Maana kwa kuifanya nchi kuna ardhi, kuna watu, kuna sheria. Hivi ndio vitu vitatu kwenye nchi.
Ndio.
Tunaita Marekani leo sababu kuna udongo, sababu kuna watu, sababu kuna sheria.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna udongo wetu wa Ubembe na tunapongeza sana ndugu ya Kutumba kufanya hiyo bariera watu wasivuke hadi kule, maana vita wanaofanya Wanyarwanda si vita vya kugomboa watu, ni vita wapate udongo kama nilivyokuambia. Rwanda ni wanazana wengi, nchi ni ndogo, watapataje udongo? Ndio maana Wanyamulenge leo wanatumiwa na Kagame, muwe mnaomba hizo eneo kwamba ni eneo zenu, ili mkizipewa tufanye nini? Wengine waje. Rwanda ilisema leo kuna kabila 200,000 Rwanda za wakimbizi. Sasa hawa watu wakisema kwamba ni Wakongo, tukisema turejeshe kabila 200,000 na tuchukue kuzana kwa Afrika, kila kabila na watu sita sita, ni milioni ya ngapi ya watu mmewarudisha? Kwa hiyo ni namna wanaofanya wapate udongo.
Ndio.
Sehemu wanazochukua M23 kule eneo la North Kivu, Kivu ya Kaskazini. Eneo zote ambazo wanachukua watu wanakimbia, hawa watu wakianza kurudi kwamba amani inaonekana kidogo, wanakuta kumeshakuwa watu wengine wameshachukua eneo zao.
Ndio.
Kwa hiyo fikra ambazo Ndayishimiye anatuambia tuone vijana ni nchi na kwenda, hakuna mkombozi anayekuua. Maana AFC inakuja kwamba inakuja kukomboa watu. Ndio watu si ndio wamekuja Bukavu kwamba mnaona watu wamewashangilia, wakombozi, wakombozi, tumeshachoka na Felix Antoine Tshisekedi. Kweli rais tunaye leo ameshindwa sababu anasema mambo asiyoweza kutekeleza. Lakini usijiunge na adui anayekuja kukuua na anayekuja kuchukua udongo wako, wewe muone kuwa ni mkombozi. Na ni hapa fikra za Wakongomani zitumike. Tumetumika nao kwa AFDL. Tunaenda kweli, tunaenda komboa, ndio tuliita liberation, tunaenda gomboa, tunamtoa Mobutu. Lakini baadaye wakafanya nini? Wakatugeuka, wakamuua mzee Laurent Desire Kabila. Leo AFC imekuja na Wanyarwanda, wamekuja toka zamani CNDP, wamekuwa RCD, wakageuka CNDP, leo inakuwa M23, leo inakuwa M23 FC. Ni wale wale. Ni timu moja inabadili jezi.
Okay.
Na lengo ni hili ni moja. Tuue Wakongomani, tuwafukuze kwenye eneo zao, tupande Wanyarwanda, tuchukue zile eneo, tuibe mali, tuendeleze Rwanda. Huo ndo mpango tu, ni simple. Sasa vijana wa kizalendo, ndugu zangu wa Bembe, ndugu zangu wa Mushi, ndugu zangu wa Vira, ndugu zangu wa Fuleru, ndugu zangu wa Lega, ndugu zangu wa Kasai, wa wapi, wa Butembo, wa Bunia, wa Goma, ni tuchukue akili. Hivi vita vinalenga nini? Je, nikijiunga na M23 AFC leo inaleta faida kwa Kongo au kwa Rwanda? Je, wanafanya nini? Ona watu waliokufa Goma toka waanze kuingia.
Kila ukiamka leo wameua kijana. Yaani kila anayesimama wakijua huyu alikuwa ni kijana ambaye anasimama kutetea haki za Wakongomani, wanakuua. Sasa ukombozi gani uniue mimi ninayetetea haki za Wakongomani?
Ndio.
Maana wewe unatetea za nani sasa? Sio ukombozi, wanaleta utawala wa Wanyarwanda watawale Wakongomani. Ndio maana tunaita wazalendo tusimame kupigania nchi, lakini Rais Tshisekedi afahamu nguvu tulizo nazo. Na ingekuwa rais anataka vita hivi viishe na vimalizike, angewapa sapoti hao wazalendo. Ndio maana nasema wazalendo tunatumiwa kwa vitu ambavyo hatujui. Leo tunapigana, walituma Bitakwira hapa jana jana, lakini tunasikia kwamba oh, amekuja na pesa zimeliwa, zimefanya nini. Sasa yule mtu ambaye alikufa kwa ajili ya kutetea hiyo eneo amefaidia nini? Au familia yake imefaidia nini leo? Ndio maana nimehisi wazalendo, nguvu za kupigana tunazo. Tufanye siasa, tufanye diplomasia.
Ndio.
Maana nguvu ambazo tunazo zikiwa na siasa, zikiwa na diplomasia, na tukipata walio na uchumi kusaidia, ukombozi wa Kongo ni dakika moja tu. Maana Kongo sasa inaongozwa kwa mfumo wa mikataba. Rais aliyopo sasa nani, Tshisekedi, ndiyo tumemchagua tena kwa miaka iliyopita hapa jana jana, lakini je, mtu aliyechaguliwa na asilimia 73 ashindwe kulinda nchi? Hiyo ni kweli, sababu imeonekana kwamba raia wengi wamekubali uongozi wake.
Ndio.
Je, kunaweza kutokea tena vita? Hapana.
Ndio.
Ukisoma M23 wanakuambia ni rais alituita Kinshasa, tumekuwepo kwenye mkataba wake wa cash pale Nairobi, na alikuwa ametuambia kama Kabila hatotoka tunafanya nini? Tunafanya mapinduzi ya kwenda kumtoa Kabila. Lakini yeye alivyopita amekeuka mkataba wetu. Kwa hiyo na yeye pia ni M23 hata kama ni rais, sababu aliungana nao kifikra kwamba tutachukua uongozi kimabavu endapo Kabila atafanya nini? Hatokubali. Na wamesema ametuita Kinshasa miezi 14, tumekaa kule, tumelishwa, tumezungushwa, tumelindwa, tumepewa kila kitu.
Ndio.
Sasa hawa wazalendo wa ndugu zetu ambao wamekaa miaka na miaka porini, wanagombania udongo usiende, mali zisitoke, watu walindwe, wanapata nini? Kwa hiyo nafikiri kwa wakongomani wote walio na akili sasa na walioona na wanaoona mbali ni kuwasapoti wazalendo. Maana vita vya Goma, vita vya Bukavu vimeonyesha kwamba hatuna jeshi. Hilo ni wazi kabisa.
Ndio.
Maana majenero walikimbia, makanali walikimbia, makapteni walikimbia, jeshi lote la kitaifa lilikimbia. Lakini watu ambao walikubali wafe kutetea eneo ni wazalendo. Kwa hiyo wakongomani wanaojua, wanaoona mbali, wanaojua kwamba nchi ni lazima ilindwe na wananchi, ni kuwasapoti wazalendo na tufanye umoja wa kijeshi wa wazalendo Kongo nzima. Maana hata eneo zingine pia ambako vita vitafika, kuna wale watu ambao na ule moyo wa kutetea nchi kwa mali na mali, hata kufikia kutoa damu kwa ajili ya nchi.
Asante sana. Na tumaini umeweza kuongea mengi sana, tumeweza kusikia mengi na tumeweza kujifunza mengi na tumeyaelewa mengi sana. Walivyokuja watu wa M23, walivyoteka mji wa Goma, baadaye wakaenda kuteka mji wa Bukavu, walitumia lugha inayosema ya kwamba moja kwa moja hadi Kinshasa. Na wakaweza kabisa kutoa orodha na ratiba watakayotembea, wanaenda mji fulani, mji fulani, mji fulani. Lakini leo hii wameshindwa kuendelea na safari. Wameshindwa kubanduka Bukavu. Wameshindwa kuvuka, aidha wameshindwa kutimiza yale ambayo walikuwa wanayaongea. Au malengo yao yalikuwa tu kushika mji wa Bukavu na Goma na waishie hapo.
Kwenye vita kuna ile tunaita langage
Lugha.
politique, lugha ya kisiasa au lugha ya kidiplomasia na lugha ya kweli.
Yes, okay, lugha ya kisiasa. Ndio. Ndio.
Ndio maana wanasema kila mtu akiwa mfanya siasa, hata kwenye kabila lako ukiwa mfanya siasa usikubali anachokiongea.
Ndio. Mm.
Ndio hichi rais anaongea hapa leo, kesho ni vinaonekana vingine.
Mm.
Ile ilikuwa ni lugha ya kisiasa.
Mm.
Na kwenye vita lazima uweke lugha ya kisiasa ili watu wapate nini? Woga.
Mm.
Maana mtu akiwa kwenye woga sana anafanya nini? Ana panic.
Ndio.
Akipanic anakupa wewe kufanya nini?
Mm.
Kuchukua eneo.
Ndio.
Kitu cha pili ni kwamba tujue vita hivi vimekuwa amo changamoto kubwa.
Mm.
Changamoto ya kwanza ni kwamba Rwanda alikuwa anakataa yeye hayupo nyuma ya M23.
Mm.
Lakini jitihada za kidiplomasia kupitia watu mbalimbali, kuanzia rais wa Kongo, mawaziri, marafiki wa Kongo haswa leo wanafanya kazi nyingi sana. Hata hapa Marekani kuna marafiki wa Kongo, si wa Kongomani, ni wa Marekani, lakini marafiki wa Kongo wameonyesha ulimwengu wote kwa sasa kwamba ni Rwanda ilikuwa nyuma ya nani?
Mm.
Ya M23.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu za Rwanda alizokuwa nazo katika umoja wa kimataifa zimefanya nini?
Zimesaidia.
Zimepungua, zimefedheheka.
Mm. Mm.
Sababu sasa na yeye amechukuliwa mikakati mbalimbali inayomfanya asisiendelee na sapoti kwenye hawa watu.
Mm.
Kitu cha pili ni kwamba kwenye jeshi letu kulikuwa watu wanaotumika na M23 moja kwa moja.
Mm.
Maana mlikuwa nasikia walio kwenye vita kupigana wanaambiliwa msipigane.
Mm.
Na watakapoanza kupigana adui anakuja anachukua ile eneo bila kupiga hata risasi moja.
Mm.
Kwa hiyo kwenye uongozi, maana kwenye jeshi kuna ile uongozi, tunasema kwenye jeshi kuna order.
Mm.
Nikiwa kanali na wewe uko chini yangu nikisema kitu ni lazima utekeleze.
Kuna amri ile.
Ni amri.
Okay.
Yaani jeshi ni amri kabisa.
Ndio.
Aliye juu akisema huku chini ni kutekeleza tu.
Ndio.
Sasa wengi waliokuwa juu, majenero, makanali, walikuwa watu ambao wamejiunga na hawa watu chini kwa chini tokea zamani.
Mm. Mm. Tokea zamani yani.
Maana ukiona jeshi tunalo ambalo tumeachiwa na Rais Kabila ni jeshi ambalo limeingia sana Wanyarwanda wengi sana.
Mm.
Maana walipofanya mixage kupitia RCD, kupitia MLC, ni Wanyarwanda na Waganda walikuwa huku nyuma nyuma sana, na waliingia sana kwenye jeshi na wakachukua eneo kubwa kubwa kwenye jeshi.
Mm.
Kwa hiyo Felix alipokuja alijitahidi kidogo kuwaondoa, kuwatoa kwenye nafasi fulani na nafasi fulani, lakini wana ule ule msimamo. Na unajua kwenye jeshi habari ni vita.
Mm.
Maana nikijua kwamba wewe unapanga kitu fulani, nimekijua mbele yako, mimi nakuja kutekeleza ule mpango mbele yako na kuangamiza.
Okay.
Sasa tulipigana Kivu Kaskazini, jeshi letu waliokuwa na habari za vita ni watu ambao wanatoka moja kwa moja na Wanyarwanda.
Mm.
Wakashuka hadi walivyokuja kuchukua hadi Bukavu hivyo hivyo. Sasa hao waliosimama wazalendo, wanaosimama tupiganie sasa nchi, sababu hawapigani au hawana ule ushirika moja kwa moja na wao, imekuwa kama nini?
Mm.
Imekuwa kama ukuta walioukuta sasa.
Mm.
Ndio maana kule kusonga alikokuwa anasema, maana alikuwa anajua kwamba hivyo ameshakimbia Bukavu, ninafika Uvira wanakimbia, ninafika Baraka wanakimbia, ninaingia Kalemi wanakimbia, ninaingia Lubumbashi wanakimbia, ninapanda mpaka Kasai na kupanda Kinshasa.
Mm.
Au naendelea hivi, wameshakimbia Kivu Kaskazini, naingia Walikale, naingia moja kwa moja Kisangani, nashuka wapi?
Mm.
Nashuka na mto moja kwa moja nafika Kinshasa.
Mm.
Yaani ulikuwa ni mpango tuje tunazunguka Kinshasa, najikuta imebaki yenyewe, wanachukua kirahisi kama ilivyokuwa mwaka wa 97 wakati wa AFDL.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huku wamekutana wazalendo, watu ambao wameshaanza kujua ni nini kinachoendelea kisiasa, kidiplomasia.
Ndio.
Rais Felix amejitahidi pia, na wale ninaoita marafiki wa Kongo kwenye eneo mbalimbali walionyesha kinagaubaga wazi kwa wazi kwamba Rwanda ndiye anayefichama nyuma ya M23.
Mm. Okay.
Na hicho kimemfanya ile sapoti, zile nguvu zifanye nini?
Mm.
Zididimie. Ndio maana leo vita vilikuwa na neno fulani, lakini vimeshakuwa pia na mfumo mwingine fulani. Maana hata eneo wanazozishika Mkiangalia jana jana hapa tu hata Goma pia kulikuwa wazalendo ambao wamefika eneo zimoja zimoja wakafanya vurugo pale jana.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba nguvu za hawa watu ni ndogo, sababu nguvu zao ilikuwa ni Rwanda. Wakishika eneo wanapata wajeshi kutoka Rwanda wanakuja kuwasaidia na wanatengeneza lile eneo, wanalishika na kulidhibiti.
Okay. Sawa, na kwa kumalizia kabisa kuna neno ambalo ulisema hapo ya kwamba wazalendo tayari nguvu wanao. Ya nguvu wanayo, na ni nguvu ambayo kweli imeweza kuonekana ya kwamba ni nguvu inayotokana na umoja walionao, na ni nguvu ambazo hazielezeki. Nguvu hizo zinafahamika hata na rais wa Burundi anazifahamu namna gani zilivyo na namna gani watu wao walivyo. Lakini kuna neno hapa ambalo lisema kwamba yote 9 10 ni kwamba wanatakiwa wawe na wanasiasa. Miaka ya zamani, miaka iliyopita hiyo kabisa, kulikuwa na lugha ya kusema kwamba kama Watusi wanaaminika sana na wanapewa nafasi za mbele sana kwa sababu walio wengi sana wao walipatikana kwenye nchi mbalimbali za Ulaya na wakaweza kusomea siasa. Leo hii Wabantu ni wengi kwenye nchi za Ulaya. Leo hii wazalendo wanaotokana na makabila hayo ambayo yameonesha uzalendo ndani ya nchi ya Kongo, wengi wao wapo Ulaya na wanazidi kuzaana huku. Una neno gani la kuweza kuwaambia?
Umegusa swali nzuri sana na ni vizuri ugusie hicho pia na tukiseme hapa.
Ndio. Yeah.
Ndugu zangu, kama nilivyokuambia miaka iliyopita, wakati wamesema tuanze kulinda walio wadogo, Israeli ilikuwa ni nchi ya kwanza kuanza kulindwa. Ndo hizi unaona kwenye Umoja wa Kimataifa kuna wale wanaita wa marafiki wa Zion, marafiki wa Israel, kuna mifumo mbalimbali sana vile wanavyojiita. Na hawa watu kitu kikubwa walichofanya ni kuchukua mfumo wa ulimwengu. Nikisema mfumo, naona uchumi, naona ujuzi, naona teknolojia, naona maendeleo. Huu ndo mfumo wa ulimwengu. Wakauteka. Sasa hawa Wanyarwanda pia wakasema na sisi tunaonewa. Na ni kweli wafanye nini? Walindwe. Wakapata hizo fursa pia za kuja kwenda Ulaya, kwenda Marekani, kwenda sehemu mbalimbali. Na kitu kikubwa ambacho kinaendeleza taifa ni watu kujiconnect kule wanakokwenda. Leo kama nilivyosema, Wabantu pia wamekuwa wengi hapa kupitia hii mipango mbalimbali ya wakimbizi kukimbia, hasa nchi ya Kongo imepata fursa, na Wabembe tuseme kwa kipekee wamekuwa wengi sana Ulaya, wamekuwa wengi sana Australia, wamekuwa wengi sana Marekani. Kwa hiyo hawa watu wakijiingiza kwenye mfumo wa nchi ambako walikwenda, kwanza wanajua ukweli walikimbia nini, nini kilianzisha vita, wanapana zile habari zilizo za kweli. Maana Watusi walitumia sana uongo kuonyesha kwamba sisi tunapigwa na kuonewa na wanataka watumalize, mtupe nini? Mtupe protection, mtulinde. Ndio maana Umoja wa Mataifa unafanya nini? Rwanda haiwezi kuguswa. Lakini sasa leo wameshajua ukweli. Huyu Rwanda anajifanya kuwa victim ili auwe wengine. Kitu cha pili ni kwamba mnapokwenda sehemu yoyote ile, hasa kwenye ukimbizi, hata nirudilie hiki kidogo. Mungu anatuma watu kwenye ukimbizi mfanye vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza, mzaane sana. Mkiona taifa mmekuja vita na mmeenda kwenye ukimbizi, mjue lengo la kwanza ambacho mnaenda kufanya kule ni kuzaana sana, muwe wengi.
Ndio.
Kitu cha pili ni muelimike, mpate maarifa, maana hakuna taifa linaloweza kuendelea bila maarifa.
Okay. Ndio.
Na hayo maarifa mnapitia nini? Mnapitia shule, mnasoma.
Ndio.
Ndio maana Israeli ilienda kuiba maarifa ya Waafrika pale Misri, ikaenda kutengeneza mfumo leo ambao watu wengi wanatumia ulimwenguni. Waliiba ujuzi.
Uwekezaji, nasikia uwekezaji wa kwanza ulianzia Misri.
Ndio nchi ya kwanza kila kitu tuseme.
Ndio.
Ujuzi, elimu, uwekezaji, kila kitu. Na walipoondoka, kwa wale wanaosoma Biblia, Mungu aliwaambia mbebe hata mali zao.
Ndio.
Sio ujuzi tu, mbebe hata mali zao.
Maliza.
Kwa hiyo kitu cha tatu, watu wanaenda huko pia kubeba mali. Sasa Marekani ndo nchi ya kwanza ulimwenguni leo kwa ujuzi, kwa mali, na maendeleo. Mungu ametuma Wabembe wafike Marekani. Swali ni mnafata nini Marekani?
Kutembelea Dodge, kutembelea Hummer.
Sasa ni hizi swali ambazo nataka vijana kama wewe kama mimi, rika yetu, wakuu walioko, wadogo wanaokuja na tunaozaa hapo wajue tumefata nini Marekani.
Ndiyo.
Kutembelea Dodge, kukaa kwenye kochi, kujisifu nimetembelea sijui nimeuza gari ya milioni 50 au nini? Hapana. Tumekuja tuibe maarifa, tusome.
Ndiyo.
Kwa maana nyingine, watoto wasome, vijana wasome. Maana mnaposoma mnafanya nini? Mnajilink kwenye mfumo.
Ndiyo.
Ukiwa umesomea tuseme law, umesomea sheria, utakuwa mwenye sheria wa asili ya Kongo lakini anatumika Marekani. Kwa hiyo mfumo wa Marekani kisheria unaojua wewe, unasaidia nchi yako bila kujua kwa namna nyingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikisomea kiganga nitakuwa mganga, lakini najua kutengeneza vitu kupitia mfumo wa Marekani. Kama leo teknolojia inatumika vizuri, nimeshahiba kitu hicho. Pia nikisema hata niondoke kwetu kwenda angalia asili yangu, hata nimedokeza kule. Ndio maana Wagiriki walikuwa wanaenda Misri wanaiba akili, wakina Galileo, wakina Descartes ambao tunawasema wakina nani, wakina Socrates, wakina hao wote wameenda kuiba maarifa Misri, wakayahamisha wapi? Kwa Ugiriki. Na Ugiriki kafanya nini? Ugiriki ukatawanisha ujuzi Ulaya nzima. Wamisri wakafanya nini? Waisraeli wakaenda wakaiba. Wakaiba ujuzi, wakabeba wapi? Wakabeba kule. Ukafanya nini? Ukatawala Asia nzima. Sasa ni leo Wakongomani tuko Marekani. Ndio ilikuwa kama Misri miaka ya zamani, dola. Kuna ujuzi, kuna teknolojia, kuna ufahamu, kuna mali, kuna pesa, kuna kila kitu. Tumekuja kufanya nini Marekani? Ndio swali. Tumekuja tusome Marekani. Tumekuja tutengeneze mfumo wa sasa. Ndio maana nilikwambia kwamba wale marafiki wa Kongo wameshaanza kuelewa, sababu Wakongomani walioko Marekani wanawaambia ukweli kuhusu vita vya Kongo, namna gani vilianza, Wanyarwanda wanahusikaje na vita vya Kongo, na ndio maana leo Rwanda imeanza kupoteza ile nafasi ambayo ilikuwa nayo kwenye Umoja wa Mataifa. Sababu kila mtu anajua ukweli sasa. Ni sababu kuna watu ambao walipata hizo fursa kwenye ngazi mbalimbali, kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye serikali za Marekani, kwenye serikali za mitaa, kwenye serikali za mastate, wanaongea na watu, wanaongea, wana marafiki pale. Kwa hiyo tukisaidia wazalendo kuwa na siasa, maana unaweza kuwa ni mwanajeshi lakini inabidi kuwa mfanya siasa ili afanye mikataba. Leo wazalendo wanakosa mikataba sababu hawana wafanya siasa. Nilete mfano tu kidogo. Serikali na M23 wanaenda kule Doha kufanya majadiliano. Wakikubaliana, wazalendo watapata nini?
Hakuna lolote.
Hakuna lolote, maana hakuna mtu ambaye anasimama pale kwamba mimi nakuja kwa niaba ya wazalendo. Tunapigania nchi lakini tunapata nini? Hata kwenye ufalme wa Yesu wanafunzi walimuuliza, tunakufuata wewe tunapata nini? Ya, hakuna kitu. Hakuna.
Wachungaji watakupiga.
Ya, wachungaji wengi sana wameelewa sana vibaya Biblia. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya bila motivation. Hata Yesu kukubali kuja hapa duniani kufa. Ukisoma historia vizuri ya Biblia, ukitazama nini kilimtuma akubali yeye? Maana waliuliza swali mbinguni, ni nani ataenda? Kila mtu alikuwa kimya. Walisema mbinguni kulikuwa kimya.
Ndiyo.
Ndio Biblia inatuambia hivyo. Kila mtu anatafakari. Lakini sababu kulikuwa kitu reward. Yesu akasema mimi naenda. Sababu itakuwa nini? Litakuwa ni jina lililo kubwa. Jina langu litakuwa kubwa sana duniani na juu mbinguni. Utawala wote wa mbinguni na wa dunia nitaupewa mimi Yesu. Hata wewe utakataa hizo kitu wewe.
Hauwezi.
Unaona? Sasa tuko tunafikiria, tusifikirie kwenye hapa. Kwa hiyo nimalize tu kwamba wazalendo tuwasaidie, hasa sisi tuliokuja Ulaya, Marekani, Australia na sehemu zingine ulimwenguni.
Sawa sawa.
Ndugu zetu tuwafanyie siasa iliyo kubwa. Maana siasa Ndio tutafanya wazalendo wanajulikana vizuri. Ukiangalia hii FDD Burundi ni kama chama cha kizalendo tu, lakini sababu walikuwa na siasa ikawafanya wanajiunga CNDD FDD. Tunafanya siasa pamoja na nini? Na jeshi.
Okay.
Tunafanya chama. Kwa hiyo wazalendo tuangalie namna gani wawe na chama cha kizalendo. Maana kwenye negotiation kama zozote zile za nchi watakuwa pale. Kitu cha pili, tuwafanyie diplomasia. Walio nje ndo wanaofanya diplomasia. Wewe ukishajua Marekani ambaye anapenda kuwekeza Kongo mfano, au anapenda sana mambo ya siasa ya Kongo, fanya linki na wazalendo. Bwana, tuna ndugu zetu wanapigania haki za Kongo, lakini hawana pesa, hawana chakula, hawana dawa, hawana hiki, tuwasaidie. Kitu cha tatu, tumekuja huku nje, Mungu ametutuma tupate ujuzi, tusome, tupate pesa, tusaidie kule tunakokuja.
Asante sana. Na kwenye kabila lako leo hii ni watu wengi, ni Wabembe wengi sana wapo Marekani. Asilimia ngapi tayari imejikita kwenye elimu hapa Marekani?
Hilo ni swali ngumu.
Hatujauliza kwa nia mbaya kwa ndugu zetu, hatujauliza kwa nia mbaya kabisa. Ili
Wewe mtangazaji unataka Wabembe wanipige wewe.
hamna, sisi tunapendelea tuweze kuamsha. Labda watakuwa wameshaamka basi watatujibu kwenye comment section hapo chini.
Ninavyoona mimi sijui, sitatembea state nyingi. Tuna baadhi ambao wamejitahidi kabisa kusoma na baadhi, lakini tuna kitu kimoja ambacho kinatuumiza sana Wabembe. Na hii ni hali ambayo nimeona tumekuja nayo, tumetoka kwenye eneo ambako tumekuwa chini sana kimaisha. Tunapokuja hapa tunatetemekea sana vitu vya maisha vilivyo vidogo sana. Unaona, ukiweka maisha yako kwenye vitu vilivyo material unahangaika sana kimaisha. Lakini ukifocus kuinvest kwa maendeleo yako binafsi utafika mbali baadaye.
Ndiyo.
Material yanaisha sana karibuni. Sasa tunakuja hiyo terika ambayo inakuja miaka 15, 18, 19, 20, 25, tunajituma sana kwenye makampuni kutumika tupate pesa. Maana unaona watu wengi sana, hasa watoto wengi wanakuja hapa wamezaliwa Tanzania. Tuseme rika zote za 96 mpaka hivi waliozaliwa Tanzania wanajiona kwa ni Watanzania tu tuseme.
Ndiyo.
Sasa anapokuja hapa amefanya kazi, amepokea kwenye wiki moja dola 500 au dola 800, anazigeuza kwenye shilingi za Tanzania milioni 2, milioni 3. Nimeshakuwa milionea Tanzania bwana. Utaniambia nini wewe? Kwa hiyo focus ya kwamba kesho ninaweza kuwa pia msaada wa nchi yangu unatoka. Wengi hawajitumi sana kwenye kusoma, lakini fursa tunayo ya kusoma.
Okay.
Ndio maana naambia wazazi, mtoto kama ana focus kwenye masomo msaidieni. Msimchukue aende kwenye kampuni, maana kesho kesho kutwa ni mwili ambao utakufa bila kuacha kitu cha kusaidia jamii tunazoziacha Afrika. Wale wanaokwenda kuiba kidogo kwenye elimu ya hapa watatuma tunajua mambo yanayoendeka hapa, maana itakuwa ni kioo cha jamii hapa tuliko, pia itakuwa ni msaada kwetu, sababu watajua hiki kitu wanachokifanya wengine hapa kwenye mfumo wao, tukiufanya kwetu pia kitatusaidia.
Asante sana.
Kwa hiyo hautojua mfumo wa hapa bila kusoma vile vitu vinavyoendeka hapa. Ndio maana naambiaga watu wengi, mnasikiliza habari za kwenye social media, sio habari. Maana unaona ulimwengu wa sasa, na hiki ndicho kitu ambacho kinatusumbua sana. Ulimwengu wa sasa umeweka vitu ambavyo si vya maana kuwa ndivyo tunavipenda sana. Ndio maana social media leo inaangamiza sana jamii zote.
Ndiyo.
Maana unaona mtu anacheza uchi, anapata views 500, sijui milioni 10 wanamwangalia, lakini ukiwaambia hao watu vitu vya kufungua akili, wengine wanaanza kukutusi. Yeye ameshakuwa na nini? Wameanza kujiuliza maswali yao pembeni. Sasa yeye anatuambia yeye ameshafanya nini? Yeye ameshakuwa nini? Lakini kwenye jamii kuna wale ambao wanaelekeza wengine. Na wanaosoma Biblia hata Quran, sio kwamba kupata, sio kwamba umesoma ndo njia ya kupata pesa. Pesa na masomo ni tofauti. Lakini Biblia inatuambia sana tushike sana elimu.
Tusimuache ende zake.
Tusimuache ende zake. Tumpende sana maarifa. Tupende sana akili na ufahamu. Kwa nini? Sababu kuna kitu hapo. Unapokuwa na maarifa na hekima na ufahamu na akili, wengine wote ulimwenguni watakutafuta wewe.
Asante sana, tunashukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kutenga muda wako. Hatuna la ziada, basi asante.
Asante sana mtangazaji, na karibu tena mara.